Tuwapeleke wafanyabiashara wadogo wadogo porini, shughuli zao zinahusu wananchi. Tutapitia vitu vingi vingi vya mazoea mazoea hivi. Hivyo hivyo na kwenye ngazi za majiji na halmashauri. Tuna maeneo kwenye majiji yetu ambayo tungeyafanyia kazi, wananchi wetu watafanya kazi na kupata kipato kikubwa na kutoa mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Majiji na halmashauri lazima tuyabainishe mambo hayo na tuyasimamie ipasavyo. Ujenzi wa masoko kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais ameelekeza serikali itaongeza asilimia kwa ajili ya kujenga miundombinu kwenye zile asilimia ambazo zilikuwa zinatengwa, asilimia 4, asilimia 4 na asilimia 2. Majiji, anzeni kutafuta hayo maeneo ambayo tutajenga hiyo miundombinu. Msiwapeleke wafanyabiashara wadogo wadogo porini, shughuli zao zinahusu wananchi. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI upo, waelekeze wakuu wa mikoa wote, mamea, wenyeviti wa halmashauri wazingatie hayo. Halmashauri zetu ziwe bize na kuhangaika na mambo yanayowahusu wananchi. Ndio maana ya ugatuaji wa madaraka. Tena Mheshimiwa Waziri, anza hata kuangalia ile sheria kwenye halmashauri ile ambayo inasema meya anachaguliwa, mwenyekiti wa halmashauri anachaguliwa, alafu wale makamu wanachaguliwa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Kila mwaka tukimaliza uchaguzi mmoja tunawaza kuchagua makamu mwingine. Huyu anagawa kakundi kake kutafuta uchaguzi unaofuata, uchaguzi unaofuata kila mwaka. Tunatakiwa tuhangaike na mambo yanayohusu halmashauri na wananchi. Iangalie hiyo ifutwe. Tusifanye kazi ya kugawana vyeo miaka yote mitano. Halmashauri, serikali za mitaa ndio mnaishi na watu kila siku. Kila siku tuna kamati zinazosimamia kila kitu. Kila sekta tuna kamati yake inasimamia. Tunakuwaje na migogoro ya ardhi isiyoisha, iko hapo hapo kila siku? Tunakuwaje na wamachinga wanahangaika eneo la kufanyia biashara? Tunakuwaje na vijana wa bajaji, bodaboda wanahangaika sehemu ya kupaki na maeneo? Hii ardhi ambayo tulishapewa hamna siku itaongezeka, lazima tuipangie namna ya kuitumia. Kwa hiyo niliona nilielezee na hilo. Mheshimiwa Waziri, liangalie, angalie hiyo ni sheria gani inayosema hiyo. Tunataka watu wote wa serikalini na wa kuchaguliwa wawe bize na mambo yanayowahusu wananchi. Tutaangalia yote yale. Kila siku natoaga mfano, mbona walimu wameweza? Mwanafunzi ukipeleka fomu kwa mwalimu mkuu itaenda mpaka baraza la mitihani na majibu yatakurudia hapo hapo, haufuatilii chochote. Kwingine kwa nini? Kwingine kwa nini mwananchi mmoja mmoja ahangaike na tatizo lake, wengine mpaka waende kwa viongozi wakuu? Tukishanyoshana kwenye haya ndio tutafuata itifaki na ustaarabu. Hapa kwanza lazima tunyoshane kwanza kwenye haya.
Sasa Mheshimiwa Waziri, waandikie wakuu wa mikoa wote haya mambo ambayo tumeshayaamulia kama serikali, wayasimamie. Waandikiwe na mamea na wenyeviti wa halmashauri haya yote ambayo tumeshakubaliana kama serikali, wayasimamie. Zile kamati zinazosimamia haya masuala ziyasimamie yote.